Natamani kukwambia jinsi moyo unavyokupenda, usijepuuzia. Kuvumilia mimi nimeshindwa, ukipendwa zingatia. Taratibu isi.
Mambo vipi?
Karibuni tena.
Asante sana.
Sawa.
Unajua Patrick, mwanangu, wewe ni msomi, usio unatetea ujinga. Ukiona sauti yangu mimi nimeipaza, ina maana kuna kitu eh? Hivi ndio huyu mtoto kwanza, kitu cha kwanza, huyu mtoto amebadilika.
Mapenzi, mapenzi, moyo unaopazia ye, yamejificha mengi, oh, wengi wanashare bila kujua. Nipe nikupe raha tupate tamu ya pipi, ninakula kwa yangu mate. Ah, napata maumivu, nakosa uvumilivu kwenye mapenzi, nashindwa kula mbivu, maana nina wivu. Oh, siwezi, nimeshindwa majaribu, maradhi kuyatibu. Oh, ni ushenzi, yananipa adhabu, nakosa majawabu, natokwa machozi. Tena sina imani nayo mapenzi, sina furaha nayo mapenzi, sina bahati nayo, oh, mapenzi. Natamani kukwambia jinsi moyo unavyokupenda, usijepuuzia. Kuvumilia mimi nimeshindwa, ukipendwa zingatia. Taratibu hisia kujenga, maji mwagilia, upendo.
Halo, mbona hata sipati uhuru na wewe? Wewe tu bizo uko na mikaratasi yako tu, amdagete siku umefikiria kukaa na mimi. Ina maana mimi sina umuhimu kwako? Kwa nini lakini unanifanyia hivyo? Kwani huwezi kutenga muda wa kazi na muda ambao tukutana na mimi? Mbona mimi sitaki. Nachotaka tu niwe karibu na wewe tu hata mara moja. Kama kazi sipo kila siku. Kitoa siku moja hapo unapungukiwa nini? Naomba usinifanyie hivyo. Naomba ufikirie kuhusu hilo ambalo mimi nakwambia, maana kila siku nakulalamikia.
Sara, unaongea na nani?
Naongea na rafiki yangu.
Nataka uniambie ukweli Sara, unaongea na nani?
Naongea na rafiki yangu Zuena.
Unaongea na rafiki yako? Rafiki yako Zuena?
Ndiyo.
Ina maana Zuena ndo mtu ambaye unaweza kuongea naye sauti nyororo, sauti iliyotulia kiasi kwamba hata mimi hata siku moja hujawahi kuongea na mimi kwamba sauti yenye utulivu ambao nikajisikia kwamba naongea na mpenzi wangu. Leo imekuwaje Zuena unaongea naye sauti ambao ni kama ya mahaba, ni kama ya mapenzi? Sara, usitaki kunitania na wala usije ukaniona mimi ni mtoto mdogo. Mimi ni mtu mzima najitambua. Naomba uniambie ukweli kwa unaongea na nani Sara? Leta simu hapa. Leta Sara.
Naongea na rafiki yangu.
Usitaki kunivuruga akili yangu kabisa. Naomba leta simu hapa. Yaani rafiki yako ndio mtu ambaye unaongea naye kiasi kwamba hata mimi kwenye simu hata siku moja hujawahi kuongea na mimi kimahaba namna hiyo. Usitaki kunivuruga akili yangu, sawa? Huko nilipotoka, nilivyo kwa jinsi nilivyovurugwa, nitakupiga hata na hii meza. Leta simu. Change time.
Nilikuwa naongea na
Leta simu hapa. Sara. Leta simu hapa Sara. Sara, usinifanye mtoto mdogo Sara.
Oh, kaka.
My sister.
Vipi?
Fresh.
Naona ushawahi.
Ndo nimeingia sasa hivi tu hapo.
Basi tumeongozana.
Yeah.
Sara vipi?
Safi dada.
Haya.
Okay, poa. Sawa. Utajua hichi kinachoendelea kitu gani.
Boka, unapenda kuniona mimi ninavyoteseka? Unapenda kuniona mimi ninavyokosa furaha? Unapenda kuniona mimi ninavyokosa amani kwa ajili yako Boka? Nifanye nini mimi niweze kuelewa kama mimi nakupenda Boka? Au unaninyanyasa kwa sababu ya umaskini wangu Boka? Natamani na mimi ningekuwa na uwezo kama ninyi, pengine ungenikubalia. Boka, nimechoka kueleza hisia zangu kila siku Boka. Leo sasa nimechoka. Nimechoka Boka. Ni bora nife Boka. Boka, ni bora niondoke kwenye ulimwengu wa macho yako, ndipo pengine utajisikia amani. Bora nife ili uwe mwandishi mzuri wa historia ya maisha yangu. Ila usikose kuandika kichwa cha habari kwamba Boka ndo chanzo cha Rabia kujiua.
Natamani kukwambia jinsi moyo unavyokupenda, usijepuuzia.
Hivi una akili kweli wewe? Rabia, una akili sawa sawa? Eh? Yaani unataka kutoa maisha yako kwa sababu ya mapenzi? Eh? Unataka kupotea kwa sababu ya mapenzi, si ndio? Umesahau dhumuni lilokuleta hapa. Umesahau kwamba wewe umesema nyinyi ni mafukara kwenu, wazazi wako wanakutegemea, wazazi wako wanajua unasoma ili ukawakomboe katika maisha yao. Umekaa na kuwaza kwamba wazazi wako wanakutegemea kiasi gani. Leo hii unataka kupoteza maisha kwa sababu ya mahusiano. Hivi una akili sawa sawa? Hiki ambacho unataka kukifanya ulikifikiria mara mbili? Au ulishaona kwamba mtu amefukiwa chini alafu akarudi? Tumia akili. Wewe ni msomi. Eh? Hauwezi kupelekeshwa na mapenzi. Una ndoto nyingi sana. Wazazi wako, ndugu zako wanakutegemea.
Bado hujanizuia Boka. Hata nyumbani naweza nikanywa sumu nife. Ila usikose kuandika kichwa cha habari ambacho nimekuambia.
Nina hisia na wewe hisia, moyo kaunyima haki hisia. Ninachoomba nielewe hisia, moyo upo katikati hisia. Oh.
Rabia, unajua katika safari ya mapenzi ni tofauti na safari ya daladala. Safari ya daladala unaweza ukaifanya muda wowote pale tu unapokuwa na nauli ya kuweza kukufikisha sehemu husika. Unaweza ukaamua kusafiri mchana, asubuhi, hata usiku wa manane. Lakini safari ya mapenzi imebeba vitu vingi sana: uvumilivu, subira na mambo mengine mengi sana. Hivyo ni ngumu sana kuanzisha safari ya mahusiano kama safari ya daladala. Ila kwa sababu umeamua kujisacrifice kwa ajili yangu, umeamua kutoa maisha yako kwa sababu yangu, nimeamini kwamba kweli unanipenda. Nimeamini kwamba kweli unanihitaji na una upendo wa dhati kwangu. Na nimekubali kuwa na wewe
Nina hisia na wewe hisia,
Rabia, nimekubali kuwa pamoja na wewe.
Boka, unasema kweli?
Yeah.
natamani kukwambia jinsi moyo unavyokupenda, usijepuuzia.
Sara. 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 Sara.
Kesi yangu mimi nawe bado haijaisha. Nataka uniambie ukweli moja baada ya lingine. Ulikuwa unaongea na nani mchana?
Patrick, usiongee kwa nguvu, baba na mama watakusikia. Ongea taratibu sasa.
Ase, watasikia kitu gani? Kama wanasikia wacha wasikie. Usinitishie kwa wao kusikia. Natetea penzi langu. Huwezi kuona mimi ni mpumbavu, unaongea na watu wengine alafu uje uniambie kwamba atasikia. Kama wanasikia na wasikie.
Patrick, ina maana uniamini? Ina maana unadhani kwamba vile mimi nitakucheat? Unajua jinsi gani ninavyokupenda? Unajua jinsi gani ninavyokufikiria? Leo hii nikae naongea na mwanaume mwingine. Kweli?
Sara, usinidanganye kwa neno nakupenda. Kila siku umekuwa ukiniambia nakupenda, lakini leo kwa masikio yangu nasikia kabisa unaongea sauti nyororo ya mvuto. Kwa nini hiyo sauti usiniongelee mimi? Sawa, rafiki yako, lakini hiyo sauti kwa nini usiniongelee mimi? Unaongea na mtu kwenye simu na unaniambia ni Zuena, Zuena. Hivi unaona mimi ni mjinga sana, si ndio? Nataka kujua ukweli Sara. Yaani hapa siondoki. Kama ni baba anajua ajue, kama ni mama anajua na ajue. Leo najua Sara. Usinione mimi ni mpumbavu bwana.
Patrick, acha kunifanyia hivyo. Mimi nakupenda wewe na siwezi kuwa na mwingine. Naomba nielewe. Punguza wivu mpenzi. Najua unanipenda ndio maana una wivu na mimi. Basi mpenzi, kwa vile hutaki mimi niongee na mtu, nitaifuta ile namba maana nitakuwa siongei naye tena. Naomba unielewe.
Ah.
Punguza wivu.
Utafuta kitu gani bana Sara? Oh, kazi yako bana kunitaka kunitesa tu. Mwisho wa siku mtakuja kuniua na mapresha ya kipumbavu. Ah. Mapenzi ya kutesana, mapenzi gani au Sara lakini?
Patrick bwana, acha basi kuwa hivyo, najua una wivu sana. Ndio kwako peke yako kipenzi.
Ah. Kwa nini nyinyi wanawake mkimjua mtu kwamba anakupenda kwa dhati, lazima umchokonoe chokonoe moyo wake, upepete pepete badala ya kusukuma damu.
Acha basi.
Natamani kukwambia jinsi moyo unavyokupenda, usijepuuzia. Kuvumilia mimi nimeshindwa, ukipendwa zingatia. Taratibu hisia kujenga, maji mwagilia, upendo uzidi kumea. Ama sina hadhi, mapenzi hayana chaguo, nami nina